Hey, oh, hey, oh, hata tuwe watumia, hakuna anayejua kesho, kesho, kesho. Tuishi kwa imani ili tuione pepo.
Mimi naitwa Nuru. Sisi ni makarani kutoka mahakama ya wilaya. Tumekuja tuna barua yako kutoka mahakamani.
Bwana Timu. Bwana Timu. Bwana Timu.
Mungu wangu.
Mamaje.
Mimi sina maji hapa.
Bwana Timu.
Tim.
Bwana Timu.
Tim.
Unajipodoa. Mungu wangu. Sikuamini. Jamani watoto, watoto anajipodoa huyu. Mwangalieni anajipodoa.
Kwani kujipodoa ajabu we vipi?
Endelea kujipodoa tu. Anajipodoa watoto, mwangalieni anajipodoa huyo.
Mtoto, unafanya nini hapo?
Anajipodoa.
Unajipodoa? Hebu lete hapo. Shenzi wewe. Sasa unajipodoa nini? Sura yenyewe imeshanyata hiyo, mtoto mdogo kama wewe. Eh? Hivi vitu unavyovitumia unajua madhara yake wewe? Kisha tumika na wakati, kisha pitwa kwa wewe hiki. Shenzi wewe. Takupiga wewe. Hebu toka hapa. Mtoto wa shenzi hao sasa hivi ndio utakuta kesho tu amekaa kimboka. Hebu shika na hizi kampe babako. Kesho tutakuta Sinza nyinyi Mwananyamala nyinyi na nyinyi mmejipanga foleni sasa. Watoto wa siku hizi bwana, shenzi sana nyinyi. Huyu binti umemfanya nini?
Nimefanya vipi mimi bosi, sijakuelewa.
Ama ushaanza kutembea na vitoto vidogo na wewe sasa hivi?
Ah, ndugu yangu, mshaanza tena maneno yenu.
Wewe usichotaka kukielewa wewe kwamba wewe unataka kufanya kwamba hujui ulichofanya kwa yule binti.
Mbona mimi naona nipo sahihi nilichomfanyia yule binti sahihi vile ya.
Haina haja kubwatizana hapa watu wakasikia sikiza. Yule binti mtoto mdogo kama yule umempodoa. Lengo lako unataka umfanye nini? Ah, unacheka.
Mimi kajua naongelea vitu gani? Wewe uone watoto wa wasanii wakubwa wakubwa, watoto zao wanavyowafanya wanapokuwa. Sio ile kitu cha ajabu ndugu yangu, si vitu vidogo vile.
Lakini sio kitu kizuri kwa Mwenyezi Mungu kile kitoto kidogo. Eh?
Ah,
Unapoanza kukifundisha mambo yale kwa sasa, baadaye kinafika kuharibika.
baba, sasa hivi muonekano, hata mtoto anakuwa kwenye muonekano. Hata mtu akimuona yule mtoto au vipi?
Ah, unamtusi Mwenyezi Mungu wewe.
Wewe ndio unafanya mimi nimtusi Mwenyezi Mungu. Yule ni binadamu na ni mtoto na ni mwanamke, anatakiwa awe kwenye utandawazi wa sasa hivi.
Mimi najua kwamba wewe kwa sasa bado hujaanza kupata mtoto. Ila ukishakuwa na mtoto wewe, mimi sidhani kama unaweza kufanya hivi. Wewe fikiria mfano mtoto wako wewe sasa hivi anaanza kuishi maisha yale pale na mamake. Yeye mfano kwa baadaye ameshakuwa. Hauoni kama mnafika karibu vizazi hivi baadaye?
Ah,
Hapa tu inasemekana watoto 2000 ndio wanaishi kwa laana. Sasa hii 2000 na ngapi ndugu yangu?
hizo akili za mtoto mwenyewe sure anapokuambia. Mimi sioni kama nakosea, mimi niko sahihi. Mimi ni bwana mitindo.
Hata kwa watoto.
Ya, mbona anakuja watoto kunyoa hapa mitindo, sijui visani, sijui nini.
Sawa, lakini sio kumpodoa podoa vile, kumpaka paka madude mtoto kama yule. Mtoto mzio, muone kama kwako.
Ah, asiofunzwa na mamaye anafunzwa na walimwengu, afu ndo sisi tunamfunza yule.
Lakini haitakiwi kuwafunza watoto wenzio kwa hivyo. Eh? Tambua na wewe kizazi kijacho ni cha kwako, kitafika kitaharibika nacho kitafundishwa vibaya. Na hiki kinachokizala wewe.
Kwa hiyo nimfundishe nimpeleke shule au wapi?
Ha?
Tusheni ndugu yangu, hauna mada za kuongea.
Mimi naona wewe sasa ushakuwa chechengu. Mimi naona nikuache tu kwa sababu kuelekezwa hutaki. Maisha mimi ndo nayokupa hayo. Kwamba ukiona watoto wanaishi mitaani usipende tu kuwadakadaka, kuwachora chora mitindo ovyo. Mimi kiufupi yani nikikukuta unamchora ndugu yangu vile. Ha? Aisee nitakukafua wewe.
Yaani nyinyi ndio mnafanya wateja hawaji.
Na ucheke cheke tu, lakini mimi udugu na wewe basi tena.
Hawakosi dogo hawa walimwengu.
Kuwa mzima mimi, nilikuwa na nguvu zangu. Mganga haja, mganga mie, zumbe, dirusiwa. Nakomwambwani mie, nakomwambwani mie. Wallahi, Allah nifike nje tu, nifike tu kule nje, nionekane najua na mimi wallahi, angalau nitahesabiwa, nitahesabiwa, nitaonekana niko hai, nitaonekana wala angalau niko hai. Haya. Jamani, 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 nikiona jua nikihesabiwa na majirani, huenda nikapata msaada kutoka kwao. Jamani, kweli dunia hujafa hujaumbika. Leo hali yangu mbaya, hali mbaya. Njooni mlioelemewa na mizigo, nami nitawasaidia. Nimelemewa na mizigo, nimelemewa. Mathayo 11 mstari 11 28 pale. Mungu nisaidie, walau nitafute msaada, nipate msaada na walimwengu, nipate msaada na walimwengu. Wapi hapa siwezi tena. Basi walau nipate kausingizi, kalepe kausingizi. Nikipata kalepe kausingizi, talaa nitapata nguvu mpya inisogeze nje sasa. Nikifika nje ni kama sikukuu. Kutoka kwangu nje leo ni sikukuu. Nje na kusikia tu redioni, na hata redio sisikii pia. Hapa sasa nilale kwanza, hapa nilale tu, nikiamka nguvu itakuwa mpya. Mungu nisaidie.
Baadaye bwana.
Ndugu yangu, samahani kwanza. Tumekaa tumepiga story, kuna mambo yanakuja yanatoka. Hivi namba mzee Sambukile unayo wewe?
Huyu mzee wako mwenye nyumba hapa, namba yake yule bwana ninaye, lakini kumbukumbu yangu namba yake ilipo ni vile ni pale katika vitabu vyangu vya udalali.
Yeah.
Lakini sasa kuvipata vile vitabu ni shida.
Du.
Kwa sababu unajua naishi mabondeni bwana, maji yakipita navyo vinapitiwa.
Bwana ule mzee tangia aondoke hajarudi na siku zinazidi kwenda hadi leo.
Unajua mpangaji ni furaha kwake kumwona mwenye nyumba anaishi mbali, kwa sababu anashindwa kusumbuliwa kwa mambo madogo madogo ya usafi nyumbani, anashindwa kusumbuliwa vijihela vya kodi. Hapo kwenye simu unaweza kumdanganya bwana mzee, huku mimi na hali mbaya, akakuelewa. Lakini mtu titi for tati kukuelewa ni shida.
Ndugu yangu, Hapo kuna tatizo, huyu mwanae si anaumwa ndani.
Huyu mwanae yule jamaa mwenye wazifa.
Wewe hizo taarifa huna kwani ndugu yangu?
Habari hiyo ni naye, lakini najua bwana mambo yameshakaa sawa. Unajua bwana mimi sijaingia hapa muda mrefu sana kwa sababu mimi bwana sio mtu wa shobo shobo hizi kushobokea watu wenye wasifa bwana, watu wa masaki masaki, watu wa kawe kawe. Mimi sina wasifa nao bwana kukaa nao kwenye shobo hizo.
Ndugu yangu anaumwa ndani, afu cha ajabu hakuna ndugu, hakuna rafiki anayekuja kumuona.
Bwana kwenye swala la ndugu sasa hivi bwana ndugu hakuna kwa kweli. Hasa kama yule bwana alivyokuwa na usmati wake na mkewe alivyokuwa hodari yule, hasa anashindwaje kuja kuwa na ndugu? Yule bwana ni mtu mwenye wazifa bwana, ndio maana hata sisi bwana hatupendagi shobo kwa watu kama wale wenye vichechecheche. Lakini unaponiambia bwana na matatizo,
Ndugu yangu ana matatizo. Na hapo isitoshe mimi kila siku 2000 buku buku ndo nafanya hapo, anakula na apelekea vichipsi chips anaenda kununua, wanashindia chips kila siku rafiki yangu.
hongera sana kwa hilo. Yaani mimi nakupongeza sana kwa hilo. Unajali ukwe. Ukweni kwako lazima upasamini bwana.
Ndugu yangu sababu hata unaongea vitu vya muhimu unaanza kuleta tena habari zile za utani utani, mambo gani sijui.
Sasa binti yake unampodoa kama vile baada ya kuona baba mgonjwa unampodoa binti yake. Sasa ndio yale niliyokuambia mimi kwamba unaharibu vizazi ndugu yangu. Lakini hii ni sio shida.
Ndugu zangu nyinyi hamna wema. Shua naambia, yaani nyinyi hamna wema. Kila anachofanya mimi kibaya.
Utani tu bwana. Hamna ndugu yangu, mimi nakupongeza tu. Haya mengine ni maneno utani tu. Lakini kwa kweli hili ni pigo la moyo. Wewe mtoto, wewe toka toka toka. Hebu vipi? Utaua wewe.
Yaani ndugu yangu wa kipande
Weka pale. Huyu wakati wa uzima wake alikuwa anakula sana huyu.
baba, kipande hiki, kipande cha mtu.
Ndio ulitaka kumweka hapa eh? Siku nyingine usirudie bwana, utafika kuua. Hebu mstiri kidogo nashuka hapo, mstiri kidogo.
Ndugu yangu, yaani bado kidogo tu kichwa chali. Wewe umemburuza kutoka ndani hadi hapa?
Siku nyingine usirudie, ni bora ukaita wakubwa kule, umesikia eh? Usirudie kabisa, utafika kufanya kesi, utafika kufanya mauaji makubwa sana. Maana hii ilikuwa chali leo hii. Hapa watu walikuwa wanalia tu, umemkosa baba, umesikia eh?
Ndio.
Ehe, tulia taratibu, mzee atakuwa sawa, umeelewa? Haya. Sasa ndugu yangu, mtani kwenu hapa.
Oya.
Mimi naomba niondoke kwetu. Au sio?
Ngoja nende nitarudi hapa baadaye.
Hapo ndo siku nyumba yenu. Mwenye nyumba ndo kwa kuachia matatizo haya.
Ndugu yangu, hii kwa hali yake unayoiona ipoje ipoje?
Inaumiza sana. Na yule bwana siku mbili tatu hizi kutoboa ni shida, yule wa leo ama wa kesho asubuhi na mapema. Maana hakuna hata kumfariji. Unajua magonjwa, unajua unapokuwa unaumwa mtu inatakiwa ukae na mtu pembeni hata yani kwa kweli ndugu yangu inaumiza.
Sema Mungu mengi ndugu yangu. Ya Mungu mengi.
Da, pale Mungu atamuongezea mzigo tu ndugu yangu.
Naam, ni kwenye wakati mwingine tena na kusalimia na kusabahi, unaendeleaje? Nawe ni mambo poa. Zabie kitoko. Sawa sawa, pepele pepele ya solo.
Basi naamini mko sawa, mko salama pale mahali ulipo hivi sasa. Ukinitazama ndio yule yule kipenzi chenu wa Haji Adam. Vile vile kama ada niko hapa najua mmetazama, najua unafuatilia kipindi kutoka mwanzo kwenye episode 1 mpaka hivi sasa tunavyoelekea mbele. Palikoishia ni nafasi ya kuanza pakatakapoendelea. Naam, patakapoendelea ndio hapo nataka wewe uendelee kupatazama na kuwataarifu wengine, marafiki zetu wengine, popote pale walipo, kwenye lugha yoyote watatazama kwenye Kiswahili chetu. Kiswahili imekuwa bidhaa adimu, sawa. Na lengo langu ni kukuomba tena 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 usikose kutazama, kwa maana ya kutufuatilia baada ya kuwa umesubscribe, lakini umelike kila unakachokiona baada ya kutazama igizo letu, basi usikose kulike, lakini pia usikose kugonga kengele ngata, ili nitakapoachia sehemu inayoendelea pale kwenye mwendelezo uwe utazame kwa wakati, kwa muda ule murua kabisa. Lakini pia nataka komenti yako ili sasa nijue ninaendaje, umeona nini kimekufurahisha, nini kimekukera, kimekusumbua, unieleze sasa kwa kupitia komenti yako. Achia komenti yako pale, nami nitaisoma. Nasoma komenti zote. Unaona sasa uzuri wa huku, uzuri wa huku si kama kwenye televisheni. Nakachokikosea kwenye televisheni hupati wasaa wa kunishauri, lakini hapa kwenye YouTube unapata wasaa mzuri wa kudrop your comment pale, nami naisoma, nazungumza na wewe, tutachat, tutaambizana pale ukweli. Kwa hiyo mwarifu na rafiki mwingine kwamba ndugu yetu tuliyekuwa tukisema mbona huonekani, mbona hupatikani, hatukuoni kwa runinga, basi runinga yetu ndio hii kwenye akaunti yetu ni BabaHaji OG. Kwa hiyo usahau kusubscribe BabaHaji OG. Aha, umtaarifu mwingine, share comment, share kipindi chetu kwa mtu mwingine, rafiki mwingine. Ni kwenda pale kwenye share, ukibonyeza unamtumia rafiki umpendaye kwenye WhatsApp, kwenye mitandao mingine yote, ili naye aje atazame igizo letu. Tumetembea vizuri na PiGO La Moyo, na PiGO La Moyo kutakuja na jingine na jingine na vingine na vingine na vingine. Kwa hivyo usahau kumtaarifu mtu mwingine. Kwa hiyo niko hapa kukuomba utazame na umtaarifu mwingine atazame, lakini pia niko hapa kuambia naomba ulike, like yako ni muhimu, lakini niko hapa pia kukuambia kwamba usisahau kuacha comment kwa sababu comment yako ni muhimu, lakini pia niko hapa kukuambia kwamba usisahau kusubscribe, yani kugusa ile kengele pale kap, ili upate vitu murwa kwa wakati sahihi. Nakupenda sana, naamini bila wewe mimi siwezi kuwepo. Kwa hivyo nawaomba muwafuatane pamoja nami, fuatana pamoja nami na mambo yatakuwa kitoko makasi. Kwa hiyo unatazama, una subscribe, una share, una comment. Sawa, kushare ni kuwa taarifu marafiki wengine na wao waje watazame. Basi nawakubali na wapenda sana jamani. Bila nyinyi washabiki zangu, wadau, watazamaji, siwezi kuwepo. Nawakubali. Na wapa makopa yenu.
Hey. Jamaa. Hey. Oh. Hey. Zetim. Oh. Zetim. Zetim. Hata tuwe watumia, hakuna anayejua kesho. Kesho, kesho. Tuishi kwa imani ili tuione pepo. Alichofanya mzee Timu kama kichekesho, kichekesho. Changamoto za maisha kwetu